Praise Jesus.
Bwana ni mwema
The Lord is good.
na wakati wote.
And all the time.
Nina furaha kubwa kuwa mbele yenu masaa haya,
I'm very happy to be in front of you these hours,
sababu kila jambo linalofanyika masaa haya ni la kumpendeza Mungu, kwa sababu kila jambo linalofanyika masaa haya la kumpendeza Mungu.
Everything which is done in this hour is pleasing God.
Kipindi ndugu hawa wanasogea mbele,
When these brethren were coming up front,
nikakumbuka kwamba
I remembered that
ni miezi takriban 5 imepita,
only five, at least 5 months has passed.
Mrs. Praygod
Mrs. Praygod,
ndo alimatch katika ndoa yangu pia.
they were mates in my wedding.
Kwa kweli ilipendeza sana.
It was very good.
Lakini yuko mwingine, kijana mwingine aliyemachi kwenye ndoa yangu mnamo wiki iliyopita.
There is one person also who was one of the mates. Last week.
Hakika nikasema Mungu yuko kazini mwake.
I appreciate that God is at work.
Kwa masaa haya nipende kuwakaribisha wageni wote kwa wenyeji
This moment I would like to welcome everyone
katika masaa matakatifu haya ya Sabato,
in these holy hours of the Sabbath,
ambapo tutaenda kuyatafakari maneno ya Mungu,
where we are going to contemplate the words of God.
ni namna gani tunapaswa kuenenda katika dunia hii,
How are we supposed to go in this world?
lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo Mungu anahitaji tuwafanye hata kipindi hiki.
But also we do have so many things that God wants us to do.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Basi tuombe.
Let's pray.
Mungu wetu uliye juu mbinguni,
Our God who live above the heaven,
tunasema asante sana kutupatia wasaa huu mtakatifu.
we thank you very much for giving us this holy, holy moment.
Tumekuja mbele zako kuabudu.
We have come before thee to worship you.
Tufunike kwa damu yako ile ya thamani.
Cover us with your very special blood.
Roho wako Mtakatifu akatuongoze.
The Holy Spirit may guide us.
Somo ambalo liko mbele yetu,
The lesson which is ahead of us may be used.
unitumie kama chombo, lakini mnenaji mkuu akiwa ni wewe.
As a vessel. Use me as a vessel, but be the main speaker.
Tunaomba tukiamini utatenda,
We are praying that you are going to do so.
kwa jina la Yesu Kristo, amen.
In the name of Jesus Christ. Amen.
Nambala, Bwana Yesu asifiwe.
Nambala, praise Jesus.
Kwa kweli nikiwa naona nyuso zenu na furaha,
When I see happy faces,
na tukiwa tumepata wageni kutoka sehemu mbalimbali,
I receiving guests from various places.
kama tunavyojua kwamba ni wakati mzuri kwa kanisa letu la Waadventista
As we know that it's a very good moment that the church, Adventist Church,
katika msimu wa sikukuu za vibanda,
in this time of camp meetings,
sikukuu za vibanda.
the camp meetings.
Tunajua kwamba sikukuu za vibanda
We know that camp meetings,
zilianza zamani sana.
it started very long time.
Wana wa Israeli walianza katika sikukuu za vibanda,
Israelites started the camp meetings.
lakini na sisi leo tunaendelea na sikukuu za vibanda.
Even ourselves today, we are continuing with the camp meetings.
Mtu anasema kwamba sikukuu za vibanda ni nini?
And someone may ask himself or herself that what is the camp meeting?
Zamani hapo,
Those days,
lakini hata maeneo mengine hapa Tanzania,
even in various places in Tanzania here,
watu wengi katika sikukuu hizi huwa
so many people in these meetings,
wanaacha nyumba zao,
people are used to leave their houses.
wanaacha hata sehemu nzuri na wapo wanapoishi,
They leave those very special pleasure areas where they do live.
wanaenda kufanya vibanda karibu na maeneo ya makambi,
They go to make the booths nearby the camp meeting,
ambayo leo mahususi inaitwa makambi.
of which specifically is mentioned as camp meetings.
Mchana huu leo asubuhi ya leo kuelekea mchana,
This moment to afternoon,
Tunao somo zuri kabisa ambalo lina kichwa kinachosema nitakwenda na familia yangu.
We do have a very good lesson which is entitled, I will go with my family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nitakwenda na familia, mimi hapa nitaenda na familia yangu, wewe pale utaenda na familia yako.
I will go with myself, I will go with my family. You shall go with your family.
Sasa basi,
Therefore,
pindi tu baada ya wamishonari kuingia Tanganyika,
the moment the missionaries came in Tanganyika,
walifika sehemu moja inaitwa Mamba Miamba
they reached a special place called Mamba Miamba
mnamo mwaka 1903.
in 1903.
Lakini kambi la kwanza la sikukuu za vibanda hapa Tanzania
In the first camp meeting, which was done in Tanganyika,
lilifanyika maeneo yanaitwa Mamba Miamba
it was done at Mamba Miamba,
mwaka 1926.
1926.
Bila shaka hata wengi hapo tulikuwa hajazaliwa.
Maybe some of us here were not yet born.
Lakini pia tujue pia kanisa la kwanza kujengwa Tanganyika.
Well, as we know, even the first church to be built in Tanganyika.
Mara baada ya makambi hayo ya kwanza,
After this camp meeting to be introduced,
kanisa la kwanza la Waadventista lilijengwa kule Mamba Miamba
the first church was built at Mamba Miamba
kuanzia mwaka 1932
from 1932,
na hatimaye ikakamilika mwaka 1935.
and it was complete in 1935.
Ni historia fupi inayoonyesha namna gani
This is a short story which is showing
neno la Mungu liliingia Tanganyika hatimaye leo Tanzania.
how the word of God entered in Tanganyika, of which now is called Tanzania.
Nitakwenda na familia yangu.
I shall go with my family.
Kwa hiyo ni mwendelezo leo tuendelee nao kwamba ni makambi makambi kila mwaka.
Therefore, it is a continuation which is showing camp meeting, camp meeting every year.
Ni sikukuu inayofanyika mara moja kwa mwaka.
It's a feast which is done once in a year.
Mtu anaweza akajiuliza,
Someone may ask himself or herself,
hivi katika kambi hili niende kwa namna gani?
how should I go in this camp meeting?
Mwingine anasema sina kipato.
Someone may say, I financially I'm not good.
Lakini kumbuka,
But do remember,
hata uhai ulio nao
even those whom you have
ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu kuwa hapo ulipo hai.
is for the will of God as you are there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Akasema nitaendaje kwenye makambi haya
How will I go in this camp meeting
ya 2024
of 2024
ya mtaa wa Betheli
of Bethel District,
yanayofanyika Nambale SDA Church?
which is done at Nambala SDA Church?
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, unapokuwa unaendelea kusikiliza somo hii makini,
Even the viewer and the listener, as you are going to listen this very special lesson, may you be attentive, and the Lord shall bless you.
tega sikio lako na Bwana atakubariki. Twende kitabu cha mambo Kumbukumbu la Torati
As we go in the book of Deuteronomy
sura ya 16 mstari wa 14
16, verse 14
hadi 17.
through 17.
Tutaanza 16.
We shall start verse 16.
Ni maelekezo ambayo wana wa Israeli wanapewa
These are instructions which Israelites were given,
namna gani wataenda kukutanika kwa ajili ya kambi takatifu la Bwana.
the way they are going to meet in the camp meeting, the holy camp meeting of the Lord.
Kulikuwa na maelekezo namna gani ya kuenenda,
There were instructions of how to go
namna gani wakaweza kubarikiwa.
and how they are going to be blessed.
Neno la Mungu linasema
The word of God says,
mara tatu kwa mwaka
3 times in a year,
na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana. Mara tatu kwa mwaka
3 times in a year,
na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana
and thy males appear before the Lord
Mungu wako mahali atakapopachagua
thy God in a place which he shall choose,
katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu
in the feast of unleavened bread,
na katika sikukuu ya majuma
and in the feast of the weeks,
na katika sikukuu ya vibanda,
and in the feast of tabernacles, and they shall not
wala Wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu,
appear before the Lord empty.
wala
And they shall not
wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
appear before the Lord empty.
17.
17.
Kila mtu na atoe kama awezavyo,
Every man shall give as he is able,
kwa kadiri ya baraka za Bwana
according to the blessings of the Lord
Mungu wako alivyokupa.
thy God whom he has given thee.
Hakika ukianza kuhesabu baraka za Bwana
When you count the blessings of the Lord,
ni kubwa sana, nyingi mno.
they are great and so many.
Wako wengi sana leo waitamani kufika siku ya leo,
There are so many who were excited, expecting to have this day.
na hata wakati unapokuwa tunaongea,
And at this moment while speaking,
mtu fulani mahali fulani
we are supposed to be happy.
anaaga dunia,
Somebody somewhere is dying.
lakini wewe mpaka sasa hivi huko hapa.
But at this moment, you are here.
Mungu amekupigania mwaka mzima,
God has protected you for the whole year.
amekuepusha na ajali,
He has protected you from several accidents.
amekuepusha na magonjwa mbalimbali,
So many accidents.
na hatimaye leo huko hapa.
And today you are here.
Anatuambia usije mbele za Bwana mikono mitupu.
He's telling us, do not come before the Lord empty.
Haleluya! Ni wangapi wanasema kwamba tusije mbele za Bwana mikono mitupu?
How many are saying that we should not come before the Lord empty-handed?
Hakika tusije mbele za Bwana mikono mitupu.
We are not supposed to come before the Lord empty-handed.
Mwanadamu anaweza kujiuliza,
A man may ask himself or herself.
mtoto anaweza kujiuliza,
Children may ask themselves.
kijana anaweza kujiuliza,
Even one youth may ask himself,
hivi nikienda kwenye makambi ninapata faida gani?
if I go to the camp meeting, what special thing that I will get?
Kwa nini nipoteze siku 7 niache kazi zangu?
Why should I lose 7 days and leave my works?
Kwa nini niache ajira yangu niende kwenye makambi?
Why should I leave my employment and go to the camp meeting?
Kwa nini niache kufanya biashara yangu niende kwenye makambi?
Why should I leave my business and go to the camp meeting?
Ndugu mpendwa, mchana wa leo
My brethren, this afternoon,
kuna faida nyingi sana.
there are so many advantages.
Mojawapo, tunaimarishwa kiroho.
One of them, we are strengthened spiritually.
Tunaimarishwa kiroho.
We are strengthened spiritually.
Watumishi wa Mungu wengi sana wanatoka sehemu mbalimbali.
The servants of the Lord are coming from various places.
Wengine wanatoka nje ya nchi huko,
Others are coming from abroad.
na wengine wanatoka katika nchi yetu hii.
Some are coming from our country.
Wanakuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu,
They are coming for you and for me.
kwa sababu umeshamwandalia Mungu sadaka,
For we are offering for the Lord.
umeshamwandalia shukrani,
We are prepared for Him offerings for thanksgiving.
amekuja kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutuimarisha kiroho.
He has come for us to strengthen us spiritually.
Sio hiyo tu, tunamsifu Mungu kwa pamoja,
Not only that one, we are praising Jesus together.
tunaimba kwa pamoja, tunakula kwa pamoja, tunabadilishana mawazo,
We sing together. We eat together. We exchange ideas.
na Mungu anatubariki.
Even God is blessing us.
Sio hiyo tu, tunaonana na Mungu, tunaonana na Mungu, tunapata nguvu mpya ya kuanza mwaka mwingine.
Not only that one. We meet God. We meet God. We are strengthened to start a new year.
Namna gani tuenende katika dunia hii?
How should we go on this world?
Namna gani tuenende katika kufanya kazi ya Mungu?
How should we go to serve the God's work?
Lakini sio hilo tu mpendwa,
Not only that one, brethren.
katika makambi
In the camp meeting,
tunapatwa ufalme usiotetemeshwa na kitu chochote kile.
we are getting the kingdom which is not
Which cannot be shaken.
shaken.
Katika dunia hii ziko falme nyingi sana,
In this world, there are so many
zinadumu kwa muda kitambo,
kingdoms which are reigned for a short time, which are popular
zinavuma sana, zinakuwa mashuhuri sana, lakini muda mfupi tu zinatoweka mpendwa.
and be popular, but for a short while they do disappear.
Lakini unapokuwa kuja katika makambi, ukiimarisha kiroho, ukikutana na Mungu, unapata nguvu na uwezo wa kusema imara bila kutetemeshwa.
When we come in the camp meeting, we are strengthened spiritually. When you meet God, you are strengthened and the ability to stand firm.
Tusome pamoja Waebrania 12
Well, let's read together in the book of Hebrews 12,
ule mstari wa 32 na ule mstari wa 34.
verse 32. Hebrews
Hebrews 11
Waebrania 11
mstari wa 28 linasema, kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa.
verse 28. The Bible says, the faith he keeps,
Yes.
through faith he keeps the Passover,
Na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza, lakini pia pamoja na unyenyekevu na kicho.
and also by pestilence and also by fear.
Mpendo, unaweza kujiona kwamba ni kundi dogo sana tuko hapa.
By reverence and by fear.
Unaweza kuona kwamba tuko kundi dogo sana hapa,
You may see that we are just few here.
tuko watu wachache sana,
We are all very few.
lakini kwa uwezo wa Mungu
But for the power of the Lord and for the ability of the Lord,
na kwa nguvu za Mungu tunaweza kutoa maradufu.
we may be strengthened.
Bila shaka kila mtu anajua ni nini cha kufanya,
That everybody may be knowing what to do.
na kila mtu alishakutana na kiongozi fulani akamweleza
Someone got a certain leader and also
kwamba mpendwa, katika makambi haya unafanya nini,
that what are you doing?
lakini usiogope, Bwana yuko pamoja nawe, atakupigania
But do not fear. The Lord is with you, and he shall fight for you.
na hatimaye tutashinda na Mungu atatukuzwa.
And also you shall, and even the Lord shall be glorified.
Lakini pia
And another one,
katika Luka 12 mstari 52,
in the book of Luke 12,
Luka mstari sura 12:32
Luke 12 verse 52, it says,
linasema kuanzia 33,
from verse 33,
viuzeni mlivyo navyo,
the Bible says,
viuzeni mlivyo navyo,
sell that you have
mtoe sadaka,
and give alms.
jifanyie mifuko isiyochakaa,
Provide yourselves bags which works not old,
akiba isiyopungua katika mbingu,
a treasure in heaven that faileth not,
mahali pasipokaribia mwivi
where no thief approaches,
wala nondo haharibu.
near the most corrupted.
Katika maisha yetu ya kila siku, mwanadamu anaweza kuwa anapambana kutafuta maisha,
In our normal lives, human beings might be fighting for life,
anaweza kuwa anapambana ili aweze kupata utajiri fulani,
may be fighting to get a certain worth,
lakini bado hana moyo wa kumtolea Mungu.
but is not willing to offer for the Lord.
Lakini hawa wana waliambiwa kwamba
These men were told
wauze walivyo navyo,
to sell what they do have and offer for the Lord offerings.
wamtolee Mungu sadaka, wamtolee Mungu sadaka.
Offer for God offerings.
Kutoa sadaka huko unajifanyia mfuko usiotoboka,
By offerings, you are making an broken pocket which is not perishing.
usiochakaa, lakini ambapo mwivi hawezi kufika
Even where the thief cannot reach,
wala nondo kuharibu.
even the moth corrupt may not corrupt it.
34 inasema,
In verse 34 it says,
kwa kuwa
for
hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwapo mioyo yenu.
where your treasure is, shall be your hearts.
Kwa kuwa
For where treasure is,
hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwa mioyo yenu.
there will your hearts be also.
Ndugu mpendwa, hazina yako umeweka wapi?
Brethren, where have you put in your treasure?
Hazina yako unahifadhi wapi?
Where are you keeping your treasure?
Je, moyo wako uko wapi?
Where is your heart?
Je, moyo wako uko kwa mtoto wako?
Is your heart on your child?
Je, moyo wako kwa kijana wako mpendwa?
So your child, beloved child,
Moyo wako kwa wanyama wako?
is it on your animals, your cattle?
Au unaweka hazina yako sehemu ambapo hakuna hata nondo anaweza kuharibu?
Or you are putting where even the moth cannot destruct it?
Inaweza kuwa kuna mtu fulani hajanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Someone hasn't gotten me.
Nipende kukupendekezea mchana wa leo,
Praise Jesus. Let me give you something this afternoon,
kwamba hazina yako ilipo
that where treasure is,
ndipo moyo wako ulipo.
is where your heart is.
Nikupendekezea weka hazina yako mbinguni,
Let me choose for you to put your treasure in heaven,
ambapo hakuna nondo wala kutu anaweza kuharibu.
where the moths shall not destruct it.
Lakini mtu anaweza akasema,
As someone may say,
hivi nisipoenda makambi
if I will not go in the camp meeting, what am I going to lose?
hivi nitapata hasara gani? Je, nikienda kufanya kazi zangu tu nitapata hasara gani?
That if I keep on doing my works, what am I going to lose?
Si nitaingiza kipato?
That I shall gain something.
Si nitaenda kuwafundisha wanafunzi?
That I will go to teach my students.
Lakini sikia,
But listen,
kipindi wana wa Israeli wameambiwa waende kwenye sikukuu za vibanda,
the time Israelites were told to go for the camp meeting, they were given instructions.
kuna maelekezo walipewa kwamba kama kuna mtu fulani hataenda
If there is somebody who will not go,
atapata mambo yafuatayo.
shall get the following things.
Inaweza kuwa leo sisi tusiyapate kirahisi, lakini Bwana akaleta kwa namna fulani.
We may not get them, but the Lord may provide it in a special way.
Kitabu cha Zekaria
In the book of Zechariah
sura ya 14 mstari wa 16.
14. Zechariah
Sura ya 14
14, verse 16.
mstari wa 16. Neno la Mungu linasema,
The word of the Lord of God says,
hata itakuwa ya kwamba
and it shall come to pass
kila mtu aliyesalia
that everyone that is left of all nations
wa taifa yote waliokuja kupigana Yerusalemu
which come against Jerusalem
atakwea mwaka baada ya mwaka
shall even go up from year to year to worship the King, the Lord,
ili kumwabudu Bwana wa majeshi katika sikukuu za vibanda.
the King of the Lord of the hosts, and the keepers the feast of the tabernacle.
Tena itakuwa ya kwamba
And it shall be
mtu awaye yote
that whoso will not
wa jamaa zote
come up of all the families
dunia
of the earth
asiyekwenda Yerusalemu kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi hataonyesha kwao.
unto Jerusalem to worship the King, the Lord of the host, even upon them shall not rain.
Na kama jamaa wa Misri
And if the family of Egypt go not up and come not,
hawakwei, hawaji, pia hawaonyeshi, itakuwa tauni kwao, ambapo Bwana atawapiga mataifa wasiokwea
that have no rain, there shall be plague. Whereas the Lord will smite the heathen that come not up to
ili kushika siku za vibanda.
keep the feast of the tabernacle.
Hii ndiyo adhabu ya Misri
This shall be the punishment of Egypt,
na adhabu ya mataifa yote wasiokwea
the punishment of all nations that come not up,
ili kushika siku za vibanda.
keep the feast of tabernacles.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Lakini kuna mahali akasema sio tauni tu,
There's some places where he says
ulikuwa ni ugonjwa mbaya sana,
it's not only the plagues, it was a very bad sickness.
lakini akasema kwamba pia na ukame unaweza katokea.
Even also droughtness may also occur.
Unaweza ukapata ukame wa kifedha,
You may get droughtness of financial difficulties.
unaweza ukapata ukame wa kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu wako,
You may get droughtness of not getting good relationship with your God.
unaweza kuwa na ukame wa kutokuwa na mahusiano mazuri na mwenza wako kwenye familia.
You may have great droughtness of not having good communication with your family.
Mtu mmoja mchana anaweza akasema,
Someone this afternoon may say,
hii inatokeaje?
how is this going this?
Je, hii itakuja kabisa kama ukame wa kukosa mvua?
Is it going to come as a droughtness of not raining?
Na itakuja tauni kama ilivyowapata watu wale?
And the plagues as to appear to Israelites?
Au itakuwa ni nini?
Or what is going to happen?
Ila Bwana yeye anajua.
If the Lord knows.
Haleluya!
Hallelujah.
Nitakwenda na familia yangu.
I shall go with my family.
Nitakwenda na familia yangu na watoto wangu katika makambi ya mwaka 2024 ya mtaa wa Betheli, makambi ya kihistoria,
I shall go with my family, my children. The camp meeting of 2024 in the Bethel district, the history camp meeting, the first camp meeting,
makambi ya kwanza ambayo hakuna hata mmoja alishawahi kuyaona.
where someone, nobody has never seen it.
Anaweza Kajiuliza,
Someone may ask,
ni nani anaweza akaenda?
who is going?
Tusome kitabu kile cha Joshua, kitabu kile cha Kutoka
Let's we read the book of Exodus.
10 mstari wa 9 ambao ni fungu letu kuu.
Exodus 10, which was the key text.
Fungu linasema
10.
ni kipindi ambacho wana wa Israeli wameruhusiwa kutoka utumwani.
It's the time when Israelites were released from slavery.
Farao kamuuliza Musa,
And Pharaoh asked Moses,
mtakapokuwa mnaenda kule mtaenda na nani?
when you are going there, whom are you going with?
Musa hakuchelewa,
Moses did not delay.
akasema hivi, tutakwenda na vijana wetu
He said, we will go with our young, with our old, with our sons, and with our daughters, with our flocks, with our herds.
na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, na kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
For we must hold a feast unto the Lord.
Kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
For we must hold a feast unto the Lord.
Tuseme kwa sauti kwamba kwa kuwa imetupasa.
Let's speak together. For we must hold.
Sijasikia mtu fulani anasema kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
I haven't heard someone saying, for we must hold a feast unto the Lord.
Nikupendekezee mchana wa leo,
Let me assist you,
ewe mwanakwaya, kwa sababu imekupasa
church choir member, because it is you are required
kumfanyia Bwana sikukuu.
to do the camp meeting for the Lord.
Lakini nikupendekezee wewe mtoto mdogo, kwa kuwa imekupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
And also I may preach for you, the young one. You are required, for you are required to do the feast unto the Lord.
Nikupendekezee wewe baba, nikupendekezee wewe mama, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
And also I preach for you, the father and mother, for it is we are required to do for the Lord the feast.
Jiandae wewe,
Get prepared.
mke wako,
You and your wife, your daughter,
binti yako, kijana wako mdogo au mkubwa,
your young child, or the one who is doing works at home,
yule mfanyakazi wako pale nyumbani, kwenda kumfanyia Bwana sikukuu.
that you are going to do for the Lord the feasting.
Kuna maana unaweza ukasema kwamba nimtolee nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea,
Someone is asking, what should I give the Lord?
kwa kuwa sina jambo la kutoa hilo kubwa la kuweza kumpendeza Mungu.
Because I have nothing great to offer before the Lord.
Lakini siku ya leo liwe ombi lako kwamba imekupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
But today, let it be your prayer that you are supposed to do the feast unto the Lord.
Lakini kumbuka, usije mikono mitupu.
But remember, you shall not come empty-handed.
Lakini kumbuka pia,
Remember also,
kwa sababu tumeshaona watu wanaoenda,
because you do have people who are also going, my preach today,
wito wangu leo, chagueni leo hivi naye mtakayeweza kumtumikia.
choose the one whom you shall serve.
Kusoma kitabu cha Yoshua 24
When you read the book of Joshua 24, verse 15,
mstari wa 15, neno la Mungu linasema,
the Bible says,
nanyi kama mkiona vibaya kumtumikia Bwana,
and if it seems even to you to serve the Lord, choose you this day whom you shall serve,
chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, ya kwamba ni miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo,
whether the gods which your fathers served that were on the other side of the floor,
au ni kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
or the gods of the Amorites in whom land you dwell.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
But as for me and my house, we shall serve the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
But me and my house, we shall serve the Lord.
Kijana simama twende.
The youth stand and we go.
Baba simama twende.
Father, you let's stand and we go.
Kiongozi wa huduma simama twende.
Leaders, let's go.
Ewe mwanafunzi simama twende.
Student, may you stand up and we go to serve the Lord.
Tukamtumikie Bwana, kwa sababu imetupasa kufanya hivyo, kwa sababu inatupasa tufanye.
Because we are required to do it, to do it because we are required to do.
Chagueni hivi leo nani mtakaweza kumtumikia.
Choose today one whom you shall save.
Iwe pendekezo la kwamba wewe Mimi na nyumba yetu na yako tumtumikie Bwana.
Let it be that You and me, with our families, that we may serve the Lord.
Basi kama unasema kwamba hakika Bwana nimesikia neno lako, na unasema kwamba niko tayari kwenda na familia yangu, na ni moyo wako unakusukuma kufanya vile,
If you are saying that, Lord, I've heard your word, and I'm ready to go with my family, and your heart also is encouraging you to do so, remember to offer for the Lord.
kumbuka kumtolea Bwana, kumbuka kutoa ahadi yako ile.
Remember to take out your vow.
Lakini unapokuwa unafikiri vile, unaweza ukasimama pamoja nasi tunapokuwa tunaenda kuhitimisha somo hili, kwamba tutaenda na familia yangu, mifugo yangu, tukiwa tunaimba wimbo ule namba 107.
When you are thinking that, you may stand with us. As we are going to conclude this lesson, that I shall go with my family, my floods. While singing song number 107.
Wimbo 107,
Song number 107,
nipo Bwana nitume.
Hark the Voice of Jesus.
Na ukitafakari namna gani utaenda kumshukuru Mungu.
And contemplate the way you are going to thank the Lord.
Je, kuwa hapa leo ni kwa nguvu zako?
Is it that being here is for your power?
Je, kupata familia nzuri ni kwa uwezo wako?
Is it that getting that family, is it for your power?
La hasha, ni Mungu peke yake.
It's not so. It's only God.
Tutaimba beti la kwanza, la tatu na la nne.
We shall sing the first stanza, the third and the fourth.
Sauti ni yake Bwana, kwenda nami tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa, nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima. Kwa sala na kwa sadaka watoa msaada kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Kama huwezi safiri hata nchi za mbali, pana watu karibuni
If you cannot travel, there are people nearby who are not aware about Jesus.
wasioweza mjua Yesu. Kama huwezi kusema kwa jinsi ya malaika, waweza kutangaza upendo wa Mwokozi.
If you cannot speak like angels, you may plead the love of the Savior.
Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni ukiwatolea watu,
If you may not be someone offering for some people,
lakini kama Haruni mwaminifu kuinua mikono.
if you are not faithful, you may raise up your hands.
Mungu wetu awabariki.
May God bless you.
Mungu wetu awaongoze.
God may lead you.
Unapokuwa unajiandaa kuingia katika kambi hii ya mwaka 2024, tafakari ni jambo gani utamfanyia Bwana.
When we are going for the camp meeting of 2024, contemplate for what you are going to do for the Lord.
Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo.
God bless his message. In the name of Jesus Christ, amen.
Amen. Tumwombe Mzee Majogoro kwa ajili ya ombi la mwisho.
Let me welcome Sama Jogoro.
Karibu.
You are welcome.
Mungu wetu, tunakushukuru kwa namna ya pekee mchana wa leo,
Our God, we thank you for in a special way this afternoon.
kwamba hata kwa muda huu ungali unatunong'oneza kwenda kwa makambi yaliyoko mbele yetu.
Even with this moment, you are still Telling us about the coming of the camp meeting ahead of us.
Tunakushukuru kwa sauti yako iliyosikika kupitia mtumishi wako.
We thank you for the voice which was heard from your servant.
Tunaomba ukambariki yeye na familia yake,
We are praying that you bless him and his family.
ukafanye hivyo kwa familia zetu pia,
You may do so for our families also.
na utulete hadi Gilgali kwa shughuli hii maalum inayoanza wiki ijayo.
Bring us to Gilgal for a special work which is starting this week.
Mungu wetu, kupitia kujihudhurisha huko,
Our God, through coming,
sote tukapate kubarikiwa.
so that we may be blessed.
Tunaomba kwa ajili ya wahudumu mbalimbali wanaoharakisha kuja kwa mikutano hiyo.
We are praying for the delegates who will be coming for those camp meetings.
Tunaomba na sisi mioyo yetu ikaandaliwe kuwa tayari kwa tukio hilo.
We are praying that for you may bless even our hearts in that moment.
Tupatie kutwa njema sasa tunapopumzika.
Give us a good day as we rest.
Twaomba kwa jina la Yesu.
We pray in the name of Jesus. Amen.